Karibu sana ndugu mtazamaji, na wewe msikilizaji, na wewe unayefuatilia vipindi vya huduma hii tunayokuletea kupitia chaneli hii ya Ufalme wa Nuru na Utakatifu. Pendwa, ni sauti ya mtu aliaye duniani na ulimwenguni kote, akipaza sauti na kusema iweni nuru na iweni watakatifu siku zote. Wapendwa, tunaishi katika siku za mwisho, kwa hiyo tuendelee kuwa nuru na kuishi maisha matakatifu. Kwa hiyo mpendwa, napenda nichukue nafasi hii kukushukuru sana kwa kuwa wewe umeona kwamba huduma hii inakubariki kwa namna moja au nyingine, na pia anichukue nafasi hii kukusihi kwamba uweze kushare na watu wengi ili kwamba wajue ni nani wa kumfuata katika dunia hii. Maana mpendwa, sisi tuko hapa kumtangaza na kumhubiri Bwana wetu Yesu Kristo siku zote. Maana maandiko yanasema wazi kwamba yeye ndiye njia, kweli na uzima. Pendwa, hakuna njia nyingine. Pendwa, hakuna uzima, hakuna ukweli pasipo na Yesu Kristo. Maana ndivyo maandiko matakatifu yanasema. Kwa hiyo nami nikushukuru sana kwa kuwa wewe unaamini kwamba unapata chakula cha uzima, chakula cha uzima, injili ya kweli, injili ya Yesu Kristo ambayo inakufanya na kukubadilisha na kukutengeneza ili kwamba uwe mfuasi na mwanafunzi wa Yesu Kristo, sio mfuasi wa dini kama wengi wenu mlivyo siku hizi tulizo nazo. Pendwa, tunatakiwa sote kuwa wafuasi wa Yesu Kristo na sio wewe kusema mimi ni wa dini fulani au ni wa dhehebu fulani. Katika siku ya leo mpendwa, nimependa nikuletee ujumbe huu wa neno la Mungu ambao unahusu kuombewa na kuwekewa mikono. Maana watu wengi katika siku tulizo nazo wamepotoshwa, wamejikuta wakihangaika, wakitangatanga, wakisumbuka na kusumbuliwa na maombi na maombezi ya kila namna. Yaani hawajui hata wafanye nini. Na ndio maana napenda nikuulize mpendwa swali hili. Je, ni wachungaji, maaskofu, wazee wa kanisa au watumishi wengine ambao wanapaswa kutuombea na kutuwekea mikono ili tupone? Yaani watu hawa ndio ambao peke yao ndio wanastahiki kutuwekea mikono, kutuombea na ili kwamba mpendwa tuweze kupona. Je, ni watu hawa peke yao au wewe mwenyewe hapo ulipo, wewe unayenitegea sikio, wewe unayesikiliza ujumbe huu katika siku ya leo, unaaminije? Unaamini nini mpendwa? Akumbuka ujumbe huu unakufikia moja kwa moja kutoka Ufalme wa Nuru na Utakatifu, na anayekuletea ujumbe huu katika siku ya leo ni mwinjilisti Edmond Obedi. Na ninakushukuru sana mpendwa kwa kuwa umeanza hata we mwenyewe kujiuliza swali hili. Je, swali mpendwa, ujiulize mwenyewe, maana watu wanajua labda niombewe na nabii fulani, labda na wewe ni mmoja wao, akimbia kwa nabii fulani, au nenda kwa mchungaji fulani, nenda kwa askofu fulani. Najua kuna watu wanaamini, yani wakiona askofu au tuseme Papa Francis au Papa sijui Leo, sijui Papa yule na papa mwingine, yani hawa watu ambao wana majina makubwa makubwa mpendwa, wanapenda watu hawa ndo wawekee mikono, yani wanaamini akiniwekea mikono huyu tayari nimebarikiwa. Mpendwa, wanaweza kujiuliza kwa nini nimetaja hata Papa Francis. Mpendwa, haya ni majina kama vile majina ya ukoo, yani ni watu wanachukua majina haya yanatumika kwenye madhehebu na dini zinazojulikana. Lakini hapa mpendwa, sisi hatuhubiri dini fulani, sio kwamba tunatangaza ubaya juu ya dini fulani. Hapana, ni dini zote katika dunia yote mpendwa.
Maana sisi hatutakiwi kuwa wafuasi wa dini, tunatakiwa kuwa wafuasi wa Yesu Kristo. Na ndiyo maana siku ya leo ninakuja na swali hii ambalo mpendwa, unatakiwa wewe mwenyewe ujiulize. Je, ni kwa nini warokole wengi wanakubali au wanaamini sana katika kuombewa na kuwekewa mikono na wachungaji na manabii na mitume na maaskofu na watumishi wengine na wainjilisti? Kwa nini wao wanaamini katika mambo haya na sio vinginevyo? Na maandiko matakatifu yanasemaje, mpendwa? Na ndiyo maana katika siku ya leo mpendwa, ujumbe huu ambao unakufikia moja kwa moja kutoka Ufalme wa Nuru na Utakatifu, mpendwa, unasema kwamba ukweli usioujua mpendwa, kuhusu kuombewa na kuwekewa mikono, na ndo huu ambao ninakuletea katika siku ya leo. Maana sio kama vile wewe unavyofahamu au ulivyokuwa unadhania. Ombewa na askofu, askofu atakuja kuwawekea mikono. Mpendwa, tusome maandiko matakatifu katika Marko mtakatifu hapa, sura ile ya 16, tutaanzia mstari wa 15. Nami nitasoma maandiko matakatifu katika jina la Yesu Kristo. Mpendwa, maandiko yanasema hivi, na haya nikwambie kwamba ni maneno ya Yesu Kristo. Mpendwa, yanasema hivi: akawaambia, huyu ni Yesu, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili kwa kila kiumbe. Yeyote aaminiye na kubatizwa ataokoka, lakini yeyote asiyeamini atahukumiwa. Mpendwa, ni wazi hapa Yesu alituonya wazi, au aliweka yote wazi, akasema kuna njia mbili mpendwa, kuna chaguo mbili, wewe utachagua lipi? Anasema kuna anayechagua kukataa kuokoka, na ni wengi hata wamo makanisani. Yaani unaenda haujaokoka, unasema wewe unajuaje kama mimi sijaokoka? Kwa sababu tunakusoma wewe kama vile wanavyosoma barua. Sisi ni barua mpendwa, unasomwa na watu. Usianze kutafuta vijisababu sababu. Unajua watu wanajua namna ya kujidefend. Yaani anatenda dhambi, anaidefend dhambi ile, anaitetea dhambi ile, anakuonesha jinsi kwamba alichokitenda ni sahihi. Lakini mpendwa, hapa maandiko matakatifu yamesema hivi. Yesu alikuwa anawaambia wanafunzi wake, ni wakati ule ambao alikuwa anataka aende mbinguni mpendwa. Anataka kupaa kuelekea mbinguni kwa Baba. Akawaambia wanafunzi wake, na hapa hatuongelei wale 12 hapa mpendwa, walikuwa wanafunzi wengi sana, labda huko kama 500 hivyo. Wewe utaenda uangalie mpendwa, lakini hapa waliokuwa wanaambiwa ni wengi sana. Na wewe mpendwa, katika siku ya leo, kama unamwamini Yesu, wewe ni mwanafunzi wa Yesu Kristo, na maneno haya aliyowaambia Yesu kipindi kile bado anakuambia siku ya leo, enendeni ulimwenguni kote mkaihubiri Injili mpendwa, kwa kila kiumbe. Na ndiyo maana mpendwa, Injili tunayoihubiri sio ya watu fulani fulani. Hii sio injili ya watu ya warokore au ya Wakristo au ya waumini wa dini la Kipentekoste la Katoliki. Hapana, ni kwa kila kiumbe mwenye akili timamu. Hata mpendwa awe ni kiumbe wa namna gani, maandiko yanasema tuwahubirie viumbe wote mpendwa. Haleluya, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Sasa nasema mpendwa, njia ni mbili, chaguo ni mbili, wewe utachagua lipi? Anasema kuamini ili kwamba uokoke mpendwa. Anasema na asiyeamini atahukumiwa. Kwa hiyo kuna hukumu mpendwa, usije ukadanganywa na mtu mpendwa. Amini, amini, amini katika siku ya leo. Sasa anasema mpendwa, Kwamba yeyote asiyeamini atahukumiwa. Lakini wewe siku ya leo ukichagua kumwamini Yesu, kuokoka, unajua kuna wapagani wengi makanisani. Wewe tembelea makanisa uangalie, utajuaje ninyi ni wapagani? Cha kwanza mnataka vitu vya hapa duniani, utajiri, mali na pesa. Mnakimbilia yale yanayoonekana kwa macho ya mwili haya na damu au na nyama, mpendwa, ndivyo vitu ambavyo mnavikimbilia. Mnataka magari, majumba ya kifahari, magari ya kifahari, wanawake wazuri wenye makalio, sijui weupe, sijui wa namna gani, wembamba, sijui wanene, yani vitu vya hapa duniani. Yani na injili ya kuambia wapendwa, Yesu anarudi, sisi sio wakaaji wa hapa duniani, haya sio makao yetu ya kudumu. Labda wewe wote umechagua kwamba haya ndio makazi yako ya kudumu, lakini sisi tunajua alisema alipoondoka, naenda mbinguni kuandalia makao, mpendwa, kwamba alipo yeye ndipo nasi tutakapokuwepo, mpendwa. Sasa wewe unaendelea kuishi maisha ya kuwa mbuzi, mpendwa. Siku inakuja, ana siku hiyo hakuna anayefahamu, saa yenyewe hakuna anayejua, mpendwa. Lakini leo unaweza kukaa salama, unaweza kuishi maisha salama, mpendwa, pindi utakapochagua kumkubali Yesu Kristo. Oh, haleluya! Jina la Bwana wetu Yesu Kristo alipewe sifa. Nami ninakusihi, ninakualika katika siku ya leo mpendwa, acha kujidanganya. Oh, dhambi zangu hakuna anayeziona hizi dhambi zangu, mpendwa, na unazita ni za kwako kweli kweli, kwa sababu ndo maisha, uhalisia wa maisha unayoyaishi. Kanisani mnaenda kufeki tu, macho mnarembua rembua kama mnataka kufa kufa, ili yani kana kwamba mchungaji hajui yanayoendelea katika maisha yenu. Pendwa, hayo hayamuhusu mchungaji. Yeye yuko pale kuwanyosha vibaya sana na vikali sana, kurusha mawe na nini, awapige na nyundo, yani sio ile ya kuwabembeleza bembeleza. Unajua Wakristo au warokole wapagani, ukiongea ukweli, ukihubiri, mpendwa, maandiko matakatifu yanavyosema, ukasimamia kweli mpendwa, wanaona kwamba unawakwaza, wanasema wewe unatuhukumu, wewe una sijui wewe ni nani, umenikwaza, nimehama na kanisa. Uhame mpendwa, nenda, maana walio wa kwake anawafahamu. Hatuwezi kukulazimisha wewe wa Yesu, haiwezekani kukulazimisha wewe wa Yesu, maana hii kazi sio ngumu kwa Mungu kutufanya viumbe wote tuwe wa kwake, lakini amekupa freedom to choose, amekupa uhuru wa kuchagua na kuamua wewe mwenyewe, uwe wa kwake au uwe wa shetani. Na ninyi mnakaa ndani ya makanisa, mnadhani kukaa ndani ya dini, kwenda kusali, kukusanyika, kukutanika pamoja, kwamba inakufanya wewe uwe wa Yesu, kwa sababu wewe ni mwanachama wa dhehebu fulani. Wapendwa, tuwe wa Yesu Kristo na sio wa dini. Kwa hiyo amesema atakaye amini, atakaye tubu, atakaye acha dhambi zake, akaamini, akabatizwa. Haleluya, akabatizwa. Mpendwa, umeshabatizwa kweli? Au wewe ulienda tu kwa kufeki feki? Unakuta lijamari namtaka binti fulani, linaamua kuokoka vya hovyo hovyo, nakapata kabinti alirudi kanisani, na wewe unaanza kuhangaika, unataabika, unaolewa na shetani, anaanza kukutesa, unasema mbona mume wangu alikuwa ameokoka? Alikuwa hajaamua mpendwa, alikuwa hajakata shauri ya kumpokea Yesu na kumfanya Bwana na Mwokozi wa maisha yake. Wewe umeangukia mikononi mwa shetani. Hiyo inahitaji mpendwa maombi. Ni kazi na safari ngumu ambayo wewe umeianza mpendwa, kwa sababu hilo ni jamaa halijamjua hata Yesu, halimtaki hata Yesu, lilikuwa linakutaka wewe, likaokoka kwa kutaka wewe binti au wewe kijana ni binti. Inaweza kuwa kwa namna zote. Kwa hiyo mpendwa, ninakuomba katika siku ya leo ukate shauri ya kumpokea Yesu, na kubatizwa na kuokoka kweli kweli. Haleluya! Maana nasema mpendwa, ambao hawatahukumiwa mpendwa ni wale watakaomwamini Yesu na kubatizwa. Na amesema hivi, wale ambao wataamini na kubatizwa, amesema hivi, anasema hivi ule mstari wa 17, nazo ishara hizi zitafuatana na wanaoamini. Mpendwa, wanaoamini, ishara zinazofuatana nao. Kumbuka ujumbe wa leo mpendwa, Tunaongelea kuombewa na kuwekewa mikono, maana watu wengi siku hizi tulizo nazo yani wamekuwa ni watu wa hovyo sana, au niseme warokole wa Kristo, yani ni watu wanaamini kwamba asipowekewa mikono na mchungaji au asipowekewa mikono na nabii au na mwinjilisti fulani maarufu sana duniani au na mtume fulani, mpaka hawa watu na wao wanawaaminisha kwamba wao ndo ni wapakwa mafuta wa Bwana. Yaani huu ni ushetani uliopitiliza mpendwa. Wapakwa mafuta wa Bwana hawa ndo wanawapotosha ninyi, hawa ndo wanawapeleka kuzimu, hawa ndo wanawafanya ninyi mshindwe kujua ni mamlaka gani mliopewa, ni ishara gani ambazo zinaambatana na ninyi wale ambao wanaamini. Hapa tunaongelea wanaomwamini Bwana wetu Yesu Kristo, wale wenye imani katika Yesu, wale ambao mpendwa wameokoka, wale ambao wametubu dhambi zao, wale ambao wamezaliwa kwa mara ya pili, wale ambao wanaishi maisha matakatifu, wale ambao wamekuwa nuru siku zote mpendwa, ambao mpendwa hawakubali shetani aongee na nafsi zao, wale ambao mpendwa wanampinga shetani kwa nguvu zote, wale ambao hawakubali shetani kuwapotosha. Kwa hiyo mpendwa, anasema ishara hizi zitawafuata wanaoamini. Anasema kwa jina langu, kwa jina la Yesu Kristo. Yesu mwenyewe anasema kwa jina langu, sio kwa kuwa mtu wa dini fulani. Haisemi kwa kuwa Mpentekoste, haisemi kwa kuwa Mroma ni Katoliki, haisemi kwa kuwa Msabato, haisemi kwa kuwa Mwanglikana, haisemi kwa kuwa Mrutherani, haisemi kwa kuwa mashahidi wa Yehova, haisemi kwa kuwa wewe eti unatunza Sabato, haisemi kwa kuwa wewe ni Myahudi, haisemi kwa kuwa wewe ni Myunani, haisemi eti kwa kuwa wewe ni mtu wa taifa fulani au wewe ni wa nabii fulani, haisemi kwa kuwa wewe ni wa askofu fulani, haisemi kwa kuwa wewe ni wa dhehebu hili au dini iliye mpendwa. Anasema kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti, anasema watatoa mapepo wachafu. Wale tu wanao ambao wamebatizwa, wanaamini, wanamwamini Yesu Kristo. Anasema mpendwa, haleluya. Oh, jina la Bwana wetu Yesu Kristo lipewe sifa. Wakristo warokole, watu waenda makanisani, ninyi mkifahamu siri hii, wewe hautahitaji kuombewa na nabii fulani na mchungaji fulani, wanaambia toa sadaka ya kujiteketeza uondo madude yaondoke katika maisha yako. Hapana mpendwa, amesema yani kwa kuamini tu, amesema kwa kuamini. Mpendwa, unamwamini nani? Unamwamini kweli? Je, ni kweli unamwamini Yesu Kristo? Maana amesema kwa jina lake mpendwa, watatoa mapepo wachafu. Anasema watasema kwa lugha mpya. Kunena kwa lugha mpendwa. Unajua kuna watu hii wameiwekea kwamba ni special time, yaani ni nafasi maalum tu kunena kwa lugha au kusema kwa lugha. Mpendwa, hajasema hivyo. Haleluya. Oh, ndio maana wewe unashindwa kumkanyaga shetani, unashindwa kumuweka shetani pale ambako anastahiki, na ni chini ya miguu yako mkanyage shetani. Hata wewe umeanguka, mwambie shetani, haujaniweza. Yaani hauwezi kuwa juu yangu shetani. Wewe nimepewa mamlaka ya kukukanyaga na kufanya vyovyote, maana ni kwa kupitia imani ulionayo ndani ya jina lipitalo majina yote, sio kwa nguvu zako mpendwa. Wasije wakakudanganya kwamba wewe hamuwezi shetani kwa namna yote. Hapana, wewe mwenyewe, wewe binafsi, kwa nguvu zako, kwa uwezo wako hamuwezi shetani, lakini kwa jina hili likitajwa jina la Yesu Kristo, lazima kila goti lipigwe. Oh, haleluya! Anasema kuanzia mbinguni lazima kila goti lipigwe, hapa duniani lazima kila goti lipigwe, na kuzimu mpendwa, jina la Yesu Kristo likitajwa kila goti hata kuzimu linapigwa. Oh, na kila ulimi lazima ukiri kwamba Yesu Kristo ni Bwana mabwana.
Mpendwa, na hili ndo jina pekee ambalo tumepewa hapa duniani, na sio majina ya madhehebu na dini na manabii na mitume na maaskofu na wachungaji na wainjilisti. Hapana, ni jina pekee, ni jina pekee, ni jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Haleluya! Nami nakualika siku ya leo mpendwa, njoo kwa Yesu, pompokee Yesu mpendwa. Hapa hajasema kwamba ombewe ana wazee wa kanisa, kama vile anajua kuna sehemu maandiko matakatifu yanasema mtu akiwa mgonjwa apeleka kwa wazee wa kanisa, wao wampake mafuta wamwombee. Mpendwa, sijasema kwamba ili usifanye, lakini mpendwa, lazima kwanza ujue na hili ambalo ni mpendwa, ni kubwa sana mpendwa, maana hili ni neno ambalo shetani amefanya wengi wenu msiliamini, mje kuamini haya mengine ya kuwekewa mafuta na wazee mpakwe mwagiwe mafuta ya. Na ndio maana unaona mnaanza kuuziwa mafuta ya upako, maji ya upako, udongo wa upako, sijui vitambaa vya upako, yani mambo ya kishetani shetani, mambo ya waganga wa kienyeji, lakini hamwezi kutambua kwamba this is a witchcraft, yani kwamba huu ni ushetani, huu ni uganga wa kienyeji, huu hakuna utukufu wa kimungu katika mambo haya. Maana amesema we mwenyewe jiwekee. Unaumia wapi? Una maumivu ya mgongo, sema katika kamata, weka mkono sehemu ile. Maana kuangalia Yesu Kristo alipokuwa anaombea watu, kama ni jicho anakuwekea hapa mkono, anapaka udongo hapa, anasema nenda ukaoge kwenye ukaoge kwenye kisima pale mara ngapi, sijui ni mara 7 au sijui anatema mate amepaka pale, au anasema anakuwekea mkono kama ni sehemu ile ambayo ina madhaifu. Pendwa, na wewe fanya hivyo, utumie jina la Yesu Kristo, sio mpaka uende eti kwa manabii au kwa ninyi hivi mna tatizo gani? Una tatizo gani? Hapa anasema anayeamini kwa jina la Yesu Kristo. Mpendwa, tuendelee kusoma. Anasema watasema kwa lugha mpya, anasema watashika nyoka kwa mikono yao, na hata wakinywa kitu chochote cha kuua hakitawadhuru kamwe. Haleluya, jina la Yesu Kristo lipewe sifa. Mpendwa, anasema mpendwa, tutashika nyoka. Na anasema wewe, wamepanga wakuue, wamekuwekea uchawi, wameweka sumu kwenye chakula chako, haujui, labda ni kanisa. Unajua makanisani siku hizi wanapigania vyeo. Mchungaji, acha tumuue bwana huyu, wanakuwekea sijui sumu ya namna gani. Pale wanasema watashangaa unakula chakula kile, unaenda pale unapiga injili. Haleluya, kwa sababu ulikuwa haujui, lakini kwa kuwa mpendwa, haleluya, umejaa utukufu wa Mungu, unamwamini Yesu Kristo, kila unachoshika mpendwa, kila unachofanya, haleluya, unafanya katika utukufu wa Yesu. Na ndiyo maana mambo kama hayo hayawezi kukudhuru hata siku moja. Na unajua ni wengi wanatamani ufe, ni wengi hawapendi uhubiri injili kama hii ya kumtangaza Yesu na ukuu ambao unapatikana katika jina la Yesu Kristo, kwa kumwamini Yesu, kwa kumwamini Yesu, kwa kumwamini Yesu mpendwa, na sio dini. Hakuna mengi, kuna maajabu, kuna miujiza. Nami nakuita siku ya leo, maana amesema hata mpendwa utashika nyoka, hayo mambo ya kuua, utakunywa, utakula, anasema hautadhurika kamwe. Haleluya. Na anasema utawawekea mpendwa mikono yao, anasema wataweka mikono yao juu ya wagonjwa nao watapona. Hajasema kwamba wachungaji, hajasema kwamba manabii, hajasema kwamba wazee wa kanisa tu, hajasema kwamba mitume tu, hajasema kwamba maaskofu tu mpendwa, amesema kila atakaye mwamini Yesu. Pendwa, anasema ishara hizi zitaambatana na wewe, zitafuatana na wewe mpendwa. Kwa hiyo mpendwa, kuanzia siku ya leo anza kumpendwa ku exercise your faith, yani imani yako mpendwa uiweke katika matendo mpendwa, maana wanasema mpendwa, Matendo yasipoonekana, imani yako nayo sasa inaweza ikafa. Kwa hiyo mpendwa, wewe unamwamini Yesu, amini kwamba ukiweka mkono kwenye mwili wako sehemu yenye madhaifu, mpendwa, hata inawezekana usipone siku hiyo hiyo, wewe endelea kuamini, maana amesema hapa mpendwa, chanzo ni kuamini. Kwa hiyo mpendwa, umeona wazi kwamba sio tu wachungaji au manabii au maaskofu wa kutuwekea mikono mpendwa, na huu ndio ukweli ambao mpendwa wengi wenu mlikuwa hamuifahamu kwamba na wewe mwenyewe unaweza kuwaombea wagonjwa. Sio kwamba unaona mtu anapishikwa na mapepo unaanza kusema oh, mpeleke kwa mchungaji, ita wazee wa kanisa, oh, sijui nenda kwa fulani, nenda kwa nabii fulani, mtu ameumwa kwa muda mrefu, oh, peleka kwa nabii fulani, sijui huyu na yule. Hapana mpendwa, wewe mwenyewe kama una imani, kama unamwamini Yesu mpendwa, maandiko matakatifu yamesema wazi kwamba mpendwa, haleluya, tunao uwezo mpendwa wa kufanya haya yote mpendwa. Amesema wazi mpendwa kwamba utanena kwa lugha. Watu wengi hamkubali hata kunena kwa lugha, kusema kwa lugha, mnaona kama ni mambo ya kitoto kitoto, mambo ya kijinga kijinga, na ndio maana wewe hauna imani, na imani yako mpendwa haiwezi kuzaa matunda. Maana amesema wazi kwamba walio na imani katika Yesu, haleluya, anasema watawafukuza mapepo wachafu, watawatoa. Sio mpendwa kwa kuwa wewe una uwezo wa kuwatoa, ni katika jina la Yesu Kristo, kwa sababu namwamini Yesu. Akasema mpendwa, watasema kwa lugha, anasema kwamba watashika nyoka kwa mikono yao mpendwa, haleluya. Na unajua ni nyoka mpendwa, na katika ulimwengu wa kiroho tunapoongelea nyoka huyu mpendwa, ni shetani huyu huyu huyu, tutamkamata na kumpiga vya kutosha mpendwa, sio hivi vya kukimbilia kwa manabii. Akasema pia mpendwa kwamba hata wakinywa kitu chochote cha kuua mpendwa, kwamba hakitawadhuru kamwe. Ametumia hata lugha ya kusema hakitawadhuru kamwe mpendwa, mtawekea mikono yao juu ya wagonjwa, nao watapona, wataweza kupona mpendwa. Sio kwamba awekewe na wachungaji na mitume na manabii na maaskofu tu mpendwa, hata wewe mwenyewe. Kwa hiyo kuanzia siku ya leo mpendwa, mwamini Yesu Kristo na wewe uone makuu ambayo yanapatikana katika jina la Yesu Kristo na kuwa na imani katika Yesu. Mpendwa, ubarikiwe kupokea ujumbe huu katika siku ya leo, na nikusii kwamba uwape ndugu na jamaa, ili kwamba na wao wabarikiwe. Na kubariki katika jina la Bwana wetu Yesu Kristo, amina.